Asante sana, asanteni sana. Wanasema kwamba wanazengo ya kuku ni manyoya, lakini pia ya Mungu ni mengi. Lakini pia wanasema kwamba ya Urusi na Ukraine basi ni makombola na mabomu. Niliwahi kusema mwanzo kwamba ugomvi wako wewe na majirani zako, jitahidi sana usije ukawahamishia wapita njia. Ugomvi wako wewe majirani zako, jitahidi sana usije ukawahamishia wapita njia. Ni kile ambacho kinaendelea huko nchini Ukraine, ugomvi wake yeye na Urusi, basi yeye akawahamishia wapita njia, akawahamishia ugomvi wake yeye Umoja wa Ulaya, akawahamishia ugomvi wake yeye Marekani, mataifa mengine kadha wa kadha kama Canada, Australia. Wanasema kwamba kwapa hili kwapa wanasema halina kidonda japo linanuka. Kwapa hili halina kidonda japo linanuka. Ukiangalia ni wazi kwamba uko ulimwenguni matukio makubwa ni kama yale, ni moja pia umoja wa kimataifa, umoja wa michongo michongo, umoja ambao ulijengwa na Wayahudi, umoja ambao ulijengwa na bilioni wa kwanza nchini Marekani anaitwa John Davison de Rockefeller, ndio alitoa eneo maalumu. Eneo hilo ambao alitoa John Davison de Rockefeller ndio eneo ambalo umejengwa umoja wa kimataifa. Katika historia ya umoja wa kimataifa hapo awali ilikuwa ijengwe huko barani Ulaya nchini Ufaransa, lakini mwisho wa siku akasema hapana, umoja huo ukaona uhamishiwe nchini Marekani kwa ushawishi mkubwa wa mabonyenye mabilionea John Davison de Rockefeller pamoja na the Rothschild, familia ambazo nasema ni moja familia tajiri ulimwenguni, utajiri ambao wa michongo michongo, utajiri ambao umetengeneza shida ulimwenguni, utajiri ambao umeacha mataifa maskini mengine maskini na machache kwa matajiri. Itakumbukwa wanazengwa kwamba kwa wale wanaosoma ambao wanakumbuka historia ya form 6 ya A level paper 1, kuna topic ya mwisho inasema kwamba the question of underdevelopment to the third world country, the question of underdevelopment to the third world country. Kwa nini mataifa yaliyo kusini mwa dunia, mataifa yaliyo kusini mwa dunia ni maskini sana? Kwa nini mataifa yaliyo kusini mwa dunia ni masikini sana? Na kwa nini mataifa yaliyo kaskazini mwa dunia basi ni matajiri sana? Shida ni nini? Basi topic moja ya form 6 inasema kwamba the question of underdevelopment to the third world country. Kaisome vizuri pia, ukipata kitabu kizuri utaelewa na maanisha nini, kwa nini mataifa mengi kwa Afrika ni masikini. Niwahi kumwambia ndugu yangu mmoja kwamba the poverty of Africa is politically and economically motivated by the Western countries. Lakini wazi kwamba umaskini wa Afrika umetengenezwa na mataifa makubwa, na maanisha kwamba umaskini wetu sisi ndio utajiri wao, ujinga wetu sisi wa Afrika ndio utajiri wao. So the poverty of Africa is economically and politically motivated by the Western country. Kuanzia miaka mingi sana iliyopita, hatukupanga kuwa maskini, na wala Waafrika sio wajinga kama vile tulivyoambiwa, wala Waafrika sio wajitambui, isipokuwa Afrika ya sasa imepoteza mwelekeo na tumekuwa brain washed kwa kipindi kirefu. Tumekuwa brain washed kwa kipindi kirefu. Ni kama vile kwa mtu kukaa sehemu moja na kuamini kwamba ipo siku ataota mabawa na kupaa kwenda mawinguni. Ni kitu ambacho hakipo, unaweza usikishuhudie katika maisha yako yote. Kwamba Waafrika wengi mpaka sasa wanasubiri ya kwamba maybe ipo siku na sisi Afrika tutaota mabawa na kupaa kwenda mbinguni kwa wale wa Kristo. Hata hivyo, kinachoendelea huko nchini Ukraine kinatisha. Kinachoendelea huko nchini Ukraine hakifai, mbali na kwamba Urusi ameambiwa alipe fidia nchini Ukraine kwa uharibifu ambao umetokea. Ameambiwa na Umoja wa Majangao huko nchini Marekani katika resolutions ambayo imefanyika tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka 2022 ya kwamba Urusi alipe fidia. Na kwa taarifa ni kwamba Urusi wamesema hawalipi fidia na hawatakaa walipe fidia kamwe, hata siku na moja fidia haitalipwa. Lakini taarifa ni wazi kwamba baada ya Urusi kuambiwa hivyo, milipuko imetokea, kamikaze zimeshambulia karibia sehemu zote nchini Ukraine, majimbo yote nchini Ukraine, miji zaidi ya 22 mnamo tarehe 15 Usiku wa kuamkia tarehe 16 kuelekea tarehe 17 18 mwezi huu wa 11 2022, Ukraine wameshuhudia tena kimbunga cha mabomu, wameshuhudia tena mvua ya makombora, wameshuhudia tena mvua ya kamikaze. Miji karibia yote imeshambuliwa huko nchini Ukraine, kwa maana kwamba hali ni mbaya, hali ni mbaya sana. Nilisema juzi ya kwamba vita hivi vina historia ya kutushangaza na vita kushangaza tu siku zote. Lazima utashangazwa na mwanzo wa vita wengi hamkujua, hata mwisho wa vita pia wengi wenu pia hamtajua. Lakini pia vita yajayo sio kama yanafurahisha, isipokuwa yajayo yanasikitisha, yajayo yanashangaza sana. Kwa maana Ukraine imepigwa tena mvua ya mawe, mvua ya makombola, mvua ya mabomu. Miji zaidi ya 20 imeshambuliwa. Mtakumbuka kile kipigo cha tarehe 10 mwezi wa 11 mpaka tarehe 15 hapo. Kile kipigo cha tarehe 10 mwezi wa 11 mpaka tarehe 15, kipigo kitakatifu kimeanza tena. Ukraine anaadhibiwa kulingana na matendo yake mwenyewe. Ukraine anachukuliwa kama jirani ambaye ni msaliti. Ukraine anachukuliwa kama ni jirani ambaye ni kibaraka, ambaye anatumika na magharibi kwa ajili ya kumfuatilia ama kuidhoofisha Urusi. Kwa anakula kichapo. Adhabu ambayo Ukraine anapewa sio yeye amesababisha, isipokuwa ameamua kushirikiana na maadui wa mwenzake ili kumsulubu Urusi. Sasa anakula kipigo cha mbwa koko, kipigo cha mbwa mwitu. Miji zaidi ya 20 imeshambuliwa, na mwisho wa siku ni kwamba asilimia 80 mpaka sasa hivi ya Ukraine tangu mwezi wa 9 uanze, mwezi wa 10, mwezi wa 11, asilimia 80 ya Ukraine ipo gizani. Wanasema kwamba mtaisoma namba, ama ndio ile kauli ya Waswahili ya kwamba chokochoko mchokonoe pweza ya walimwengu basi utayaweza. Msemo wa Waswahili wanasema chokochoko mchokonoe pweza ya walimwengu utayaweza. Ya Mungu ni mengi, ya kuku ni manyoya, lakini ya Urusi yao wao ni mabomu na makombola huko nchini Ukraine. Na ni wazi kwamba tukio lingine la kigaidi kama nilivyoelezea limetokea huko nchini Uturuki. Bado ni mambo yale ya michongo michongo ambao Uturuki amekuwa akimlaumu Marekani na Uingereza kushiriki kikamilifu katika kuwafadhili magaidi kote barani Ulaya. Hata magaidi ambao wanaisumbua waasi ambao wanasababisha matukio ya gaidi nchini Uturuki, inadaiwa kwamba wanafadhiliwa na kusimamiwa na Marekani na Uingereza. Tukumbuka pia tukio la gaidi ambalo lilifanywa na baadhi ya vikosi vya Ukraine kushambulia meli vita, kushambulia meli warship ya Urusi huko Crimea. Tukio hili linadaiwa kwamba liliratibiwa na Uingereza na Marekani. Tukumbuka pia kifo cha mwanadada Daria Alexandra Dugina, kifo ambacho kilitokea huko nchini Moscow, ambao lilipuliwa, tukio ambalo lilifanywa na jasusi wa kike ambaye alikimbilia huko Estonia, Natalia. Tukio hilo pia inadaiwa kwamba lilifadhiliwa na kupangiwa na vikosi vya Ukraine kwa msaada wa taifa la Marekani. Na utakumbuka pia vile vile mambo mengi, matukio mengi sana gaidi ambayo yameendelea kupangwa dhidi ya Urusi huko Donbass, huko Zaporizhia, huko Kherson. Matukio yote ya gaidi haya yamekuwa yakiratibiwa na Marekani na Uingereza. Alaumiwe sasa na Uingereza na Marekani. Lakini pia wanasema kwamba bado utahukumiwa kwa matendo yako mwenyewe, na ndio maana na Marekani pia wanapitia changamoto nyingi sana. Wangejua, wangeachana na Urusi, wangediko na mambo yao wao wenyewe. Hauwezi kwenda kuzima moto kwenye nyumba ya jirani ukaacha nyumba yako inaungua. Itakuwa ni uzwazwa, itakuwa ni ujinga wa PhD ya kwamba kwenda kuzima moto wa nyumba ya jirani yako ukaacha basi nyumba yako inaungua. Bado mambo uko nchini Ukraine mukide mukide. Taarifa zingine ambazo ni zinginezo yadai kwamba baadhi ya mabomu makombora ya Urusi yametua katika taifa la Poland. Yametua katika taifa la Poland, taifa ambalo lina msuguano mkubwa sana na Urusi. Na baadhi ya wanazengo, baadhi ya tafiti, baadhi ya wanahistoria wamethubutu kusema kwamba baada ya Ukraine, taifa litakalofuata kupigwa kuchezea kipigo cha mbwa koko itakuwa ni Poland, ama Poland ndio taifa ambalo huenda pia likafuata. Basi kwa bahati mbaya sana haijulikani nani ametupa makombora, mabomu makubwa yametua katika viunga vya Poland na kusababisha vifo vya watu wasiopungua wawili. Itakuwa Poland ni mwanachama wa NATO. NATO, umoja huu wa manyang'au, umoja ambao ulianzishwa Mwaka 1956 58, umoja ambao uko mahususi kwa ajili ya kulinda na kutetea maslahi ya mataifa makubwa sasa na Umoja wa Ulaya na Marekani. NATO, umoja ambao ulihitimisha mwisho wa Muammar Gaddafi. NATO ambao ulisambaratisha umoja wa Yugoslavia miaka 1996. NATO umoja ambao ulisababisha sana hali kuwa mbaya na umoja ambao ulitaka kumuondoa madarakani Al Assad. NATO umoja ambao umehusika katika migogoro mingi sana hapa ulimwenguni. Basi Poland ni mwanachama wa umoja wa NATO. Hata hivyo, wamejamia kwamba wanafuatilia kwa kina kupitia mabomu ambayo yamelipuka ama yameonekana huko nchini Poland, ambayo yamevuka mpaka kutoka Moscow mpaka Poland na kusababisha basi vifo vya watu kadha wa kadha. Pale wanapokaza basi Urusi amekuwa yeye akikaza zaidi. Unavyozidi kukaza basi Urusi yeye amekuwa akikaza zaidi. Wanazengo, ni kama niwakumbushe tena tu wadau wetu wa IBM Channel, wadau wetu wa MBM Channel, wadau wetu wa Baba Kivita historia ya dunia, wadau wetu wa Ijue Afrika na ukuu wa Mwafrika. Basi msisahau kitabu chenu cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani kipo sokoni, tukaifahamu historia yetu kwa machache, ili kuepuka maisha ya michongo michongo, maisha ya kuungaunga, ili kuepuka kuishi maisha ya kubahatisha. Na kitabu kingine basi kitabu chenu cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika, ambacho kinazungumzia historia ya viongozi wetu, maswaiba waliopitia, magumu waliopitia, harakati walizopitia tangu mwaka 1910 mpaka mwaka 2063. Kipo pia sokoni na bei ya binti na mwana wa Mwafrika shilingi 30,000 na kitabu cha Chimbuko ni shilingi 25,000. Utamtafuta Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Utamtafuta Santiago upande wa kanda ya Ziwa. Basi utamtafuta dada yetu Priska, pia utamtafuta kwa kupata kitabu chako vyote viwili cha Nyakati Ngumu na Chimbuko la Ustaarabu Duniani. Ama utapiga namba 0762 15 50 25 au utapiga namba 0787145265. Hata hivyo inasemekana wazi ya kwamba kipindi hiki cha baridi tayari Umoja wa Ulaya na maeneo mengine wameanza kushuhudia kipindi cha baridi, huku upande wa Afrika maeneo mengi bado jua ni kali sana, mvua maeneo mengi ni chache, lakini Ulaya wao wameingia kipindi msimu wa baridi kali, msimu ambao mara nyingi umekuwa unahitaji sana uwepo wa bidhaa muhimu ama nishati muhimu kama gesi na mafuta. Sasa maeneo mengi Ulaya kipindi hiki cha sikukuu, maeneo mengi katika historia wanasherehekea sikukuu ya Christmas na mwaka mpya wakiwa wapo gizani. Watasherehekea pia sikukuu ya Christmas na mwaka mpya huku bado kipondo kipigo kinaendelea kitakatifu huko nchini Ukraine. Hali bado ni tete, hali bado ni mbaya. Marekani ameilaumu sana Urusi kwa kuendelea kutoa mvua ya mabomu, mvua ya makombora, mvua ya mawe. Bado vyumba vimekaza, lakini pia ni mambo yale yale tu ambayo Marekani kwa miaka mingi, lengo kubwa la Marekani kuendelea kufadhili vita nchini Ukraine, lengo kubwa ni kuidhoofisha Urusi katika vipande vipande, kuigawa Urusi katika vipande vipande. Asa Zelensky ama Zelensky kama anavyomwita Santiago, anamuita Zelensky, Myahudi huyu wa michongo michongo ambaye ameamua kwa kibaraka na kuiweka nchi yake rehani iendelee kula kichapo na kuharibiwa na jinsi Urusi Ukraine inavyocheza kichapo, thamani pesa ambazo zinahitajika ili kuratibu ama kurekebisha Ukraine ikae sawa ni trilioni 2 mpaka 3 za Kimarekani. Asanteni sana wanazengo, asanteni sana.